Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Sijui nitatoa shukrani gani kwa wote ambao wamewezesha tukio hilo liweze kufanyika leo katika kijiji cha Matumaini. Kwa kweli kama ungekuwa umetuachia sisi wenyewe hapa, tungeshindwa kabisa kutoa heshima ambayo Sister Maria Magdalena anastahili kupata katika siku hii ya mwisho kukaa katika kijiji cha Matumaini. Najua mimi nimejaribu kukaa nje kwa sababu najua ikianza kulia baadaye siendelei. Sister Maria Magdalena alituacha hapa baada ya Pasaka. Tuliagana kama kweli ataenda kutibiwa vizuri huko Dar es Salaam na atarudi. Hatukutegemea kwamba safari yake ya kurudi ingekuwa ya namna hii. Tulikuwa tunafikiria kwamba atakuwa amerudi akiwa mzima, lakini ni mzima. Ni uzima tofauti na ile ambayo tulikuwa tunaomba kila siku. Tulikuwa tunamwombea wakati wa misa, tulikuwa tunamwombea kwa sala mbalimbali, lakini uzima tuliokuwa tunataka sisi ilikuwa ule uzima wa kukaa naye hapa mezani na kula chakula. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri zaidi kuliko tulivyokuwa tunaomba sisi. Jumapili ya juzi mchana, asubuhi, watoto wakati wa misa walimwombea na sisi tulimwombea. Mchana tukashangaa simu inalia, alikuwa Sister Magdalena. Tulikuwa hapa nyuma, tulikuwa tunampigia simu, tumemtembelea, lakini baadaye mwishoni walituambia kwamba hawezi kutumia simu, kwa hiyo hata tukipiga haitawezekana. Kwa hiyo tulishangaa sana Jumapili alipotupigia. Tukajibu, tukaona ni Sister Magdalena. Tukamwambia, habari sister, uko mzima, vipi hali? Akasema yeye nafuu zaidi, napata shida tumbo lilipojaa maji natoa, lakini hapa nina nafuu zaidi. Nikamwambia, unajua hata asubuhi katika misa watoto wamekuombea sana katika maombi yao ya hiari. Na mimi siku nyingi sana hizo pamoja na masista kila mara wakati wa misa tunakuombea uzima. Basi kwa hiyo kama tutaendelea kuombea. Asante sana, mniendelee kuniombea, Mungu anisaidie. Akasema usiwe na wasiwasi, tutafanya hivyo. Basi Jumanne asubuhi nilisali kwa namna ya pekee. Nimwambia Yesu, sasa sikiliza, ameshateseka ya kutosha, utoe uamuzi kilicho nzuri kwake yeye na kuomba. Sisi tunakuomba hapa siku hizi zote kwamba umponye, na uwezo wa kumponya unao, lakini sisi hatujui kilicho chema kwake. Kwa hiyo ninakuomba kilicho chema umpe. Baadaye sikutosheka, nikasema ngoja ningepa hapo na Bikira Maria. Kamwambia Bikira Maria, mama wagonjwa, tafadhali sana mwambie Yesu afanye kilicho chema, kama ni kumponya kwa muujiza au kwa njia ya matibabu, tafadhali afanye hivyo, lakini kilicho chema kwake kitendeke. Baadaye nikasema hata mbona Yohane Merlini juzi ametangaziwa mwenye heri. Nikamwomba Yohane Merlini, juzi umefanya miujiza na wakakutangaza kuwa mwenye heri, huwezi hapo kufanya muujiza mwingine? Sasa nakuomba na wewe uende miguuni pa Yesu. Sisa Maria Magdalena apewe au tiba au kilicho chema kwake. Alitusikiliza.
Kimjalia kilichokuwa chema kwake. Ndugu zangu, tunapolia ni alama ya upendo tulionao kwa Sister Magdalena. Ni jambo la heshima. Tusichezee machozi yanayotoka ambayo ni alama ya upendo. Upendo kwa mema yote ambao walikuwa na bahati ya kumfahamu, ambao wanapaswa kukumbuka. Alikuwa mtu wa kutoa ushauri sana. Mimi alipokuwa anamalizia huko Mvumi, sijui labda nilienda kuchukua mzigo wake pamoja naye, sikumbuki kwa nini nilienda kumchukua, lakini nilienda kumchukua. Na nilishangaa, yeye alikuwa mwanafunzi. Safari yote kutoka Mvumi mpaka afike hapa, watu waliokuwa na wanafunzi wenzake walikuwa wanampigia kana kwamba yeye alikuwa mwalimu, na yeye alikuwa anashauri, fanya hivi, fanya hii, chukua pale, unajua pale, soma chapter fulani, unajua hivi na hivi. Alikuwa anawapa ushauri kama mwalimu. Nimeshangaa sana, nikasema mbona ni mwanafunzi mwenzao, inakuwaje hivyo? Ilikuwa kwa sababu ya namna yake ya kuhusiana na watu. Alikuwa mtu wa mshauri, alikuwa mtu mwema sana, bali kwa kweli anasaidia. Siwezi kuendelea mengi, ataniambia fupisha, sawa. Kwa hiyo nina hakika kwamba kila mmoja wetu aliyebahatika kumfahamu atakuwa na kumbukumbu ya mema yote ambayo walibahatika kupata kutoka kwake. Labda ilikuwa salamu tu, labda ilikuwa ushauri, labda ilikuwa kitendo moja ya kuwasaidia wale wote waliokuwa na bahati wa kumfahamu, wakumbuke mema yote aliyokuwa anatenda. Machozi yetu ni alama ya upendo wetu kwake, kwa kile alichokuwa ametupatia. Na namalizia kwa kuchukulia maneno aliyosema mhubiri wetu wa leo. Sisi tunaamini kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu akitoki kitu kisicho chema kwa kila mmoja wetu. Na Maria Magdalena, Sister Maria Magdalena alitoa katika maisha yake na hasa katika miezi mitatu hii ya mwisho baada ya Pasaka, mambo yalipozidi, alitoa kitu kikubwa kwa ajili ya shirika. Alisema hapa, aliyesema yale maneno ya historia yake kwamba alikuwa anasema natoa sadaka, mateso yangu kama sadaka kwa ajili ya shirika. Si kwamba Yesu alikuwa anamtibu, anamuumiza kwa sababu apate hayo, bali yale mateso yote yalichukuliwa mikononi mwa Mungu kwa ajili ya shirika. Labda shirika lilihitaji msaada wa namna hii, na yeye bila hata kusema kwa sauti zaidi au nini, alikuwa anafanya hivyo. Kitu kama hicho, hata mateso ni kitu chema mikononi mwa Mungu. Hakuna mateso yeyote kisicho chema na cha thamani mikononi mwa Mungu. Na kwa hiyo tunamshukuru Sister Maria Magdalena kwa kazi zote alizozifanya. Sisi tuliobahatika katika miaka hii mitatu ya mwisho kuweza kukaa pamoja naye na kuona huduma alizokuwa anazifanya, tunamshukuru kwa yote. Lakini mimi binafsi namshukuru kwa mema yote ambayo amemtolea Mungu, alichukua na kipata katika mateso yake kwa ajili ya shirika na kwa ajili ya kijiji cha Matumaini. Tulikuwa tunahitaji na yeye ametuwezesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sister Maria, Mungu akuchukue. Mungu sasa amekupa kilicho chema zaidi kukaa naye. Hakuna kilicho chema zaidi kukaa kuliko kukaa pamoja na Mungu. Na wewe sasa hivi unaifurahia.
Utusaidie na sisi tuweze siku zote kumtolea Mungu yale mema ambayo yanatupatia na yale machungu ambayo yanatutokea, na tujifunze kutoka kwako kwamba yote yanatoka kwa Mungu. Asante sana.